Pata pointi 3. Sasa unamtoleaje macho Kolo ambayo mechi 6 zilizopita ushamfunga na unamfunga kila siku? Kama mkumbe mwembe wa uani ukifika unatikisa unachukua pointi zako unaondoka.
Nani mwembe wa uani?
Simba.
Mnyama.
Yaani ule ni mwembe wa uani. Ukiamka asubuhi maembe yako unatikisa tu. Unachuma ta. Hata unamtuma mtoto na mti unaambia gusa. Yoyote awepo. Hata Messi wamchukue kwa mkono. Wamchukue yoyote ule mjua wewe. Simba hatoki kwa Yanga Afrika. Sio mtu wa kumwazia. Yaani mimi hapa saizi ninavyokuambia.
Guantanamo Bay.
Kila mwana Yanga anamkumbusha, ana jukumu.
Guantanamo Bay.
Sasa unajua lile liwanja. Mtu alopata sare pale National.
Chache.
Yaani sare kapata National.
Chache kabisa mnyama.
Kaokota okota sita. Sita kama zilivyo, lakini tuna mpango wa kufanya kafungwa mara 7, kafungwa goli 7.
Mama yangu. Kipindi cha Ramadhani.
Yani si mwezi mtukufu, maana zile mechi zingine zilipunguza idadi ya magoli kwa sababu walikuwa wanaloga sana watu wa Simba. Hii mechi ya mwezi mtukufu, na unakumbuka Simba ikifika mwezi mtukufu mechi uwaga wanazitafutia sababu wanakimbia. Hata hii mimi nishasikia habari zao.
Nini?
Wanaitafutia sababu wakimbie. Hii mechi ya tarehe 1 wanaitafutia sababu wakimbie.
Sababu gani tena wakati bodi wameshathibitisha?
Mechi Simba mwezi wa Ramadhani hawataki. Simba hawawezi kukubali kucheza na Yanga mwezi mtukufu.
Kwa nini?
Wewe umesahau Simba ametukimbia mwezi wa Ramadhani pale Benjamin Mkapa. Achana na ile hatuchezi ng'o. Kabla ya hatuchezi ng'o kuna mechi ya nyuma yake ambayo Simba alikimbia mwezi mtukufu.
Muda ambao nyinyi mlikuwa mna mwingine saa 11, mwingine saa 1.
Tuchata timu. Mwingine saa 1. Simba akasema basi saa 11 ndio huyo saa 11.
Hivi ilikuwa Ramadhani.
Ilikuwa mwezi mtukufu shekhe. Unasahau vipi mahali? Simba
Ambao tukarudiana mauya akawashona uso ile.
Tumerudiana baadaye wakaja wakakalia kama kawaida. Simba ikishafika mwezi mtukufu kuambia mechi hawataki. Kwa hiyo hapa
Kwa sababu ulozi unakuwa unapotea.
Wawe majini yako kwenye maji huko Mwenyezi Mungu tena chafu mgia.
Mjeje, mjeje, mjeje.
Ndugu yangu.
Tujaonana ndugu yangu kwanza. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya akhi?
Alhamdulillah.
Ndio vitu vimo.
هل تتكلم لغة العربية؟
Sasa mimi madrasa si nimenani.
هل تتكلم لغة العربية يا أخي؟
Ye, tamam tamam.
تمام، جيد جميل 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 جدا مالك.
Bwana, mimi nataka nipate shairi la Buba Risasi kama mnavyomuita.
Bwana, sasa nikimpa leo shairi na kwa uongo.
Mashine.
Huu shairi lake sitaki nitoe freestyle, nitakuwa namuongopea.
Huyu lazima muandalie jambo.
Lazima nimuandalie jambo.
Kwa sababu ule ujue kwanza ukimshika anakuona kama unamchafua hataki.
Taki. Yaani sijui akaanza kukaba kaba hivi, Kama unamkaba
Ndio anavyoondoka ile. Hataki kamkumbe kamkumbe, njoo kwenye nafasi.
njoo kwenye nafasi, kama kwenye nafasi sote tunashikana mashati nini?
Bwana amekevu.
Tumefua perfume kibao. Ndio mchezaji anaenukia peke yake uwanjani.
Kama Vini. Mchezaji smart sana.
Direct kama Ronaldinho hivi juu.
Kakutajia huyu Vinicius, unamwona anapocheza Vini?
Vinicius Junior.
Kama anapocheza Vini.
Yaani huyu Buba anaweza kama Vinicius Junior. Yaani ana kevu hivi. Unaona goli la pili hapo bendi. Kalala hivi kazungusha.
Sahau, lakini Madrid tupo juu baba.
Table.
Tupo juu pale.
Hamna shida. Tukutana tu.
Sawa.
Tukutana tutaeleza.
Wanajisahaulisha sana.
Lakini kwa uchache wa namna ambavyo ulimuona na kuelekea kwenye michezo migumu kama anavyosema Godi, ukiwemo wa Namungo, wa
Miwili ya Namungo na JKT.
Na JKT.
JKT pamoja na Simba.
Simba sio mchezo wa mgumu bana, usitulazimishe bana.
Simba mchezo wa kawaida bwana.
Au tuache basi tondo. We Simba ameokoje mchezo mgumu na Yanga? Simba na Yanga sio mchezo mgumu, yani Yanga huo ni mchezo wa kujipigia.
Simba wepesi.
Sasa si dabi?
Dabi ya nini? Dabi hata Crystal Palace na Arsenal dabi. Si watu wa mji mmoja. Cosmos hii dabi na dabi ya Kariakoo leo. Hii nayo si dabi ya leo hii. Cosmo na Yanga si dabi, watu wa Kariakoo. Si timu zote za Kariakoo hizi.
Ndio.
Hii nayo dabi. Sasa dabi huyu Simba na Cosmos sawa ndio inaweza kwa daraja moja.
Ndio. Kwa hiyo mjeje nyinyi JKT wanawanyima usingizi kuliko Simba.
Sana mimi JKT ananinyima usingizi, yani mimi sasa silali.
Vibaya mno. JKT unajua ana quality kuliko Simba Sport.
Kocha wao kocha wa timu taifa. Kocha wao kocha msaidizi wa timu taifa.
Ana quality kuliko Simba Sport. JKT Tanzania ana quality kubwa, na sisi mechi ambayo inatuumiza kichwa JKT sio Simba.
Namungo kule mkoani.
Simba sisi hata wachezaji wasipofanya mazoezi siku mbili. Kwa kuna mechi ya Simba fresh, wote wanaitaka wao fresh fresh.
Simba hata tukicheza mashabiki tunaweka.
Tunaenda tunachukua pointi zetu basi umemaliza.
Simba ni underdog tu kwenu.
Wewe ukiwauliza mara mwaka upi mwisho kupata ushindi,
Simba kama madada poa. Mwanamume mwenye hela anaenda pale babani anawakuta anajiuza, anaweka hela ubaoni, anaweka. Simba ndio alivyo. Kama madada poa.
Ana maneno makali.
Si ndio wakwambia mimi.
Ni cha Ramadhani.
Simba ukienda ukiweka pale riziki tu unaweka.
Mimi nimefunga.
Unaweka.
Ametolea mfano lakini hauna uhalisia mfano.
Mfano ndio nakwambia.
Umewakamia Godi?
Simba siwezi kuwakamia. Mimi Simba wabovu ni wakamie Simba. Na mkamiaje Simba mbovu kama huyu? Beki hawana kulia, kushoto ovyo, beki ya kati kamkumbe, kiungo wao mkabaji haeleweki, namba 8 Chama. Yaani wewe unamtegemea Chama?
Mbona pembeni hujataja pembeni?
Chama? Chama.
Mbona pembeni kwa hujataja?
Haya, huyo Libasse ndo mpaka acheze na wafanyakazi walima mashamba ya miwa ndo anaonekana mchezaji. Niambie kanga mechi gani?
Mechi na KMC. KMC jana ametolewa na timu ya daraja la chini. Ndio hao wanang'aa kwenye mechi za ligi daraja la chini. Niambie na timu gani? Na timu gani ya maana? Washamaliza hao, washafuzu hao. Wanaume wamefuzu, wameacha shughuli yao. Stade Malien washafuzu ndio wamekuja pale wamerelax. Petro nini? Hao si washatolewa. Sasa sio wao wametoa kamkombe wenzao ndio wamefunga goli. Nitajie timu ya maana Stade Oula kafunga au huyo nini huyo sijui kamkombe. Ah, tulia na wewe. Tulia. Usoge tulia. Tulia. Nitajie wewe mchezaji kafunga mechi gani ya maana? Kafunga mechi gani ya maana? Huyo mchezaji wako kafunga mechi gani ya maana?
Quality umeitaja
mwenyewe. Mechi gani kafunga? Si ujibu.
Quality si umeitaja?
Zaka kacheza mechi gani ya maana kafunga?
Kafungwa.
Wewe mwembe wa uwani.
God huyu blaza wangu.
Unasibua.
Mimi blaza wangu God.
Tena nimemleta Guantanamo ndo
muda mrefu. Si umeelewa?
Wewe hujui siri hapo.
Lakini na mpira yeye anauzungumzia vizuri sana God Yanga. Lakini nilichomshukuru kitu kimoja tu. Amezungumzia wale wachezaji hatari, kumbe anawatambua.
Wa nani?
Kamtaja Libaza Gay, Kamtaja Aula.
kaonyesha hatari wapi? Kaonyesha hatari.
Si umeelewa?
Hatari yake kaonyesha.
Ndio nilichokuja kugundua, hataki kusema uongo mwezi wa Ramadhani. God Yanga.
Kama hatari mchezaji anaonyesha mechi na KMC na wale waliopiga jana goli 3, maana Simba KMC kamfunga 2. Jana timu ya ligi daraja la Shimoni, si ligi daraja la 5, wameingia kambani mara 3 KMC wamefungwa mabao 3, wameenda kufa kwenye penalti. Haujaona? Sikatolewa KMC na timu ya daraja la chini. Ndio wachezaji wa Simba nao wameenda kung'aa kwa KMC. Simba kaenda kung'aa na wafanyakazi walimamiwa wale Greenland. Wanalimamiwa, wanakamua pale wapate juisi zao wafanyakazi. Yaani kocha wenyewe wa kocha wa Greenland kasema, jamani Simba msijisifu. Hao wanaume wanafanya wametoka kukamua miwa saizi ndio wamekuja kucheza mechi na nyie. Fanyeni mazoezi mkacheze na wanaume wenzenu wanaofanya mazoezi. Na shekhe yule depu saizi hana tena mechi ya kimataifa. Si ndio maana nakwambia mechi na hawa sio ya kuiwazia, tuachieni sisi, tunajua namna kuwakamua hao wetu. Sisi tuna shughuli na JKT, JKT jiandaeni. Tuna shughuli na JKT, JKT jiandaeni. Tuna shughuli na Namungo, tunakuja Namungo. Tunakuja kufanya shughuli zetu tuondoke. Hao kamkumbe achana nao.